Langu naitwa Dr. Uswege Mwakaesha, kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza, ni mkuu wa gereza Kwitanga. Hapa ni gereza Kwitanga, ni kituo ambacho kilipendekezwa kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za michikichi, mbegu bora aina ya Tenera. Na sasa hivi tunaendelea na uzalishaji kuanzia 2019 mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi vitalu hapa vipo, kuna jumla ya miche 67,000 ambayo ni iko tayari kupeleka shamba. Mpaka sasa hivi kuna magereza ambayo tayari tumeshapeleka miche. Kuna gereza Idete liko mkoani Morogoro, gereza Kimbiji mkoani Dar es Salaam, gereza Kialina Nkurukuru mkoani Katavi na gereza Urambo mkoani Tabora. Yote hii ni kukamilisha ile dhana yetu ya kwamba tuongeze uzalishaji katika jeshi la magereza sehemu zote ambazo kuna fursa za uzalishaji. Hivyo hapa ni kituo ambacho ni kitovu kwa ajili ya uzalishaji wa zao chikichi. Na hili zao litakuwa na manufaa zaidi kama serikali itaendelea kutilia mkazo kwa ajili ya kuondoa ile hali ya kuagiza kutoka nje.
Pia kwenye eneo hili la gereza la Kwitanga kuna fursa ya kuwepo kwa michikichi ambayo ni chanzo cha mbegu ambazo zinatumika kuzalisha, kwa maana mbegu dume na jike zinaunganishwa kwa kupata mbegu bora ambazo ni Tenera. Na tayari kwa miche ambayo imeshazalishwa, pia kwa maelekezo ambayo yalitolewa na serikali ni kwamba gereza hili la Kwitanga pia waanzishe mashamba ambayo yawe ni mfano, na tayari tumeona ekari ambayo kwa ripoti ambayo tumeipata ekari 600 zimeshapandwa ambazo zimeendelea kustawi vizuri. Lakini pia kitu ambacho kimefurahisha pia serikali iliagiza kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba gereza hili pia lianze kugawa miche bure kwa wanakijiji au wakulima wanaozunguka gereza hili, ili kuweza kuwavutia kuona kwamba miche ambayo wanapewa bure ambayo ni bora, tija yake inakuwa ni nzuri kuliko miche ambayo wanayo ya zamani, ili ikifika wakati sasa tunapokuwa uzalishaji umeongezeka, wakipewa hiyo miche waweze kuwa tayari kuipokea kwa sababu wameshaonja chachu ya mabadiliko ya tija ambayo ipo ukilinganisha na michikichi ya zamani.
Na hawa gereza la Kwitanga tumeanza nao kazi hii mapema baada ya wao kuwa wameanza kazi ya uzalishaji wa mbegu, na sisi tunafanya kazi ambayo inafanana na hii hapa. Kwa hiyo kama private sector wao wanazalisha kupeleka kwa mkulima, wanapokea mbegu kutoka TARI, na sisi kama public sector tunapokea mbegu kutoka TARI na private sector, wote tunapeleka mbegu hizi kwa wakulima. Kwa hiyo tunafanya kazi inayofanana, na bahati nzuri wenzetu wana labor force kubwa, wana uwezo wa kuzalisha kwa wingi, lakini hata sasa hivi na sisi ASA basi tumeshaongeza wigo wa kazi. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu za serikali na taasisi za magereza kama hivi, na maana tunaongeza wigo mpana zaidi wa uzalishaji wa mbegu za michikichi ambazo zinaenda kwa wakulima. Miche hii yote inafanyiwa kazi kupitia TARI, kwa maana hiyo ni mnyororo wa uzalishaji wa mbegu za michikichi kupitia serikali.